Karibu katika mjadala. Mimi ni Samson Charles. Hii leo Alhamisi wanakuwa na mijadala ya kiuchumi pamoja na biashara. Kikubwa hii leo tutakuwa tukijadili mwelekeo wa uchumi wetu. Je, kuna matumaini? Mwelekeo wa uchumi wetu hapa nchini Tanzania, kuna matumaini yoyote ya kuelekea kwenye maziwa na asali mara baada ya juhudi za serikali katika kukusanya mapato ya nchi, juhudi za serikali ambazo zinaonekana katika kudhibiti ubadhirifu wa rasilimali ambazo tunazo hapa nchini? Huko mbele moja kwa moja kuna matumaini. Ukikatiza huko mtaani kila mtu anaongea lugha yake juu ya uchumi ambao tuko nao hapa, ukituminya kwelikweli, wengi wakizungumza kwamba pesa hakuna, lakini kwa huu mpito kuna matumaini huko mbele. Dr. Bohela Lunogelo huyu ni mchumi moja kwa moja ambaye kimsingi ni mchumi wa kilimo. Asante sana Dr. Bohela.
Asante sana sana.
Kuna matumaini? Huwa unakutana na vijana wako.
Unajua swali lako ni gumu, nilikuwa kama limefungwa kwenye ni pasi limefungwa kwenye kiboksi hivi. Sasa nadhani ili uwatendee vijana wenzio haki, nataka ile box tulifungue.
Bwana.
Ni box, maana box lile lina vitu mle ndani. Maana ndani matumaini ya kiujumla, kwa matumaini ya kiujumla ndio hilo box. Box la ambalo lina matumaini ya kiujumla ni kweli hapa tulipo kuna ushahidi wa kutosha ambao na ushahidi unatokana na takwimu. Takwimu ndio msema kweli. Kama mambo yanaenda vizuri takwimu zinasema.
Zinaongea.
Na kuna sababu kwa nini uchumi kiujumla wa Tanzania ni kama watatu katika Afrika. Hata kidunia huko katika uchumi 10 bora zinazokuwa.
Kuwa.
Lakini ukuaji, Samson, tulishaongea huko nyuma, ule ukuaji ambao tunauona ndio mapungufu ya nchi nyingi za Kiafrika ambazo zinakuwa kwa kasi, ni kwamba ni ukuaji wa uchumi mpana. Unatokana na ukuaji wa miundombinu wezeshi ya uchumi. Yaani maana mwanzo tulikuwa hatuna mabarabara. Sasa unapowekeza kwenye barabara, palikuwa na hakuna barabara, sasa pana barabara. Tayari ni tiki hiyo, ni kiashiria kwamba uchumi unaimarika.
Umekuwa, unakuwa.
Maana unakuwezesha wewe Samson sana sasa uweze kusafirisha bidhaa zako kirahisi toka kwa mzalishaji kwenda kwa mlaji, toka kwa mzalishaji kwenda kwenye kiwanda, kiwanda kitoe ajira. Unanielewa eh? Kwa maana hiyo ni kwamba bado tuna kazi ya kujaribu sasa kumfikia sasa Mtanzania mmoja mmoja aone faida ya ule uchumi kukua.
Kwa hiyo hapo kuna kazi.
Sasa hiyo kazi ndio maana utaona sasa na yenyewe kuna mafungu. Kuna wale wa vijijini na wale wa mijini.
Okay.
Wale wa vijijini sasa, mojawapo ya kazi kubwa ambayo serikali imekuwa inafanya hadi sasa hivi ni kuwarahisishia kwanza wakizalisha wazalishe kwa tija. Na mojawapo ya matumaini serikali ilikuwa imewawekea na imewasaidia ni kuwapa pembejeo za ruzuku ili waweze kuzalisha vizuri.
Na Dr. Bohela,
Na
kuna jambo umenikumbusha. Tumsikize Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mipango, anaitwa Dr. Mpango, ni dokta kama wewe. Serikali inaelewa nini kuhusu sasa hili kundi la aina yani kuhusu masuala ya uchumi? Kuna aina ya Tanzania ambayo serikali inauelewa huu ufuatao.
Tunakadiria kwamba asilimia 28.2 ya Watanzania wote wanaishi chini ya mstari wa umaskini wa mahitaji ya msingi. Kwa takriban Watanzania milioni 13 wanaishi chini ya kiwango cha umaskini kikipimwa kwa mahitaji ya msingi. Waingereza wanasema basic needs poverty. Lakini tunajua ukiwa Dar es Salaam hapa iko bayana, vijana wetu wengi hawana fursa za ajira. Tuna graduates wengi tu saizi, tunafyatua lakini wanaishia.
Naam, kwa hiyo kwa kumsikia Dr. Mpango, mantiki yake ni kwamba namba zinazungumza kwamba kwa makadirio ni Watanzania milioni 13 ambao ndio unaniambia sasa hivi kwamba kutafsiri kihalisia ya kwamba uchumi umekuwa kwao, kazi ndio ipo hapa.
Kwa hiyo sasa naona Dr. Mpango hapa ameongeza kiunzi kama ni unaruka pivot ile. Unajua unaruka ya mwanzo alafu unaweka ya pili. Mwanzo kabisa Samson tulikuwa tumekiwekea kigezo ambacho ni kidogo zaidi. Ilikuwa ni kuondoa au unasema umaskini uliokithiri.
Umaskini uliokithiri ni ile kaya ambayo inapata mlo mmoja tu kwa shida. Sasa ile tulikuwa tumeshapunguza, sasa imefikia katika kaya 100 ni 9 tu. Zamani ilikuwa kwenye 20 na 19. Sasa tulishapunguza 10, zimebakia 9. Sasa naona Dkt. Mpango, naona kwenye cabinet wamekubaliana kwamba sasa tuongeze kidogo, tuwape mahitaji yote ya muhimu. Wakati mwanzoni tulikuwa tunapimia kwa umaskini ule tuondoe ule wa kukosa mlo mmoja. Sasa naelekea ule wa kukosa mlo mmoja ni kama tumeshafanikiwa kuondoa. Sasa tunabakia ile ya mahitaji yote muhimu sasa. Ndio ile ndio hicho anachokiongelea.
Chakula, malazi.
Lakini kwa maana ya kama Tanzania lengo lile la kuondoa ule umaskini uliokithiri wa kukosa mlo mmoja ni kama tumefanikiwa. Na ndio maana kwenye ile sherehe wa kuzindua kile kitabu walikuwa wanaonyesha kwamba tunavyoelekea ni kama tutafanikiwa kufikia ule uchumi wa kati. Maana sasa kama kaya sasa ambazo zinakosa mlo mmoja zimepungua toka miaka 2000 huko ilikuwa katika kaya 119 wanapata mlo mmoja tu kwa shida. Sasa hivi mwaka juzi ilipofanya sensa nyingine ya uchumi wa kaya ilikuwa ni kaya 9 tu. Na sasa zimepungua. Sasa tunaenda kwenye mahitaji yote makubwa ya maana ya kimsingi. Lakini tulichokuwa tunaongea ni kwamba ile matumaini mimi naona kama yanakujaje. Yanakuja kwa maana kwamba kuna kila jitihada katika kila sekta kujaribu kuweka mambo sawa.
Sasa ngoja tunarudi muda mchache ujao ili ufafanue vizuri. Kuna matumaini? Jibu litakuja. Bwana, asante sana. Kama upo maeneo ya Jineri, Mwenge, Sabasaba, hapo maeneo ya VETA ni Singida, hapo VETA Singida, kwa kufuatilia Hot Mix ya EATV. Mwelekeo wa uchumi wetu, je, tuna matumaini? Daktari ananiambia kwamba kuna matumaini. Kwa mantiki kwamba huenda kuna matumaini. Sasa kama kuna matumaini, hao matumaini yatakuwa tupo kwenye kipindi cha mpito sasa hivi, ndio maana tunalalamika, na huu mpito labda unaweza ukakisia utaisha lini, na ukija kuisha huko mbele mambo yatakuwa vipi? Tunasikia kuna matrilioni yanakuja kutokana na madini, kila mtu atapata sijui gari yake aina ya Noah kadhalika na kadhalika.
Samson. Sasa mimi nadhani kwanza kimsingi tuseme kama nchi tumekuwa kwenye kipindi cha mpito. Kwa hiyo ndio maana hata ilipotengenezwa ile dira ya taifa ya 2025 kwamba ile mwaka 2000 tulijiwekea kwamba katika miaka 25 ijayo, ambayo sasa bado miaka 10 ngapi?
Kuelekea 2025 sasa hivi.
Miaka 8 kwamba tutakuwa tumeondokana na kwenye nchi ambayo ni ya kipato cha chini kuwa nchi ya kipato cha kati. Na mojawapo ya mikakati ambayo ilikuwa imewekwa ni kuhakikisha kwamba tunajengea mazingira mazuri wananchi wetu kiuchumi, lakini vile vile ili waweze kutoa malighafi ambazo zitaenda kwenye viwanda. Kwa bahati mbaya hapa katikati kumekuwa na tatizo la viwanda vingi kuporomoka. Lakini vile vile kwenye utawala bora kwa maana ya utawala wa kibiashara na ulipaji kodi kumekuwa na haya matatizo ambayo tunayaona. Kwa sasa hivi unaweza kama mkulima unaweza kusema uliona huo mtu umechipua alafu umeanza kunyauka, kuna matawi, basi unakata, una prune watu wa kilimo. Kwa hiyo ukiprune yale matawi kwa maana yale mambo hayalikuwa hayaendi vizuri katika nchi yetu, ni kama ndio pruning. Watu wakulima wa chai wanaelewa wenyewe, wana prune yani wana mpaka chini kabisa, lakini sasa hatuongelei hiyo, tumeongelea kama wale kama una prune mti wa mwembe vile, unatoa matawi haya mengine yatoke ili mti uchipue. Kwa hiyo ndio maana kwamba nadhania kwamba sasa kimsingi tunapata matumaini zaidi kwamba kwa hali ilivyo ule mti wetu ukija kuchipua tutapata matunda yanayostahili. Lakini kwa sasa hivi kuna matawi ambayo yamekatwa na katika kukatwa yamewaathiri wengi, si uongo. Maana kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara halali wao kama Watanzania, lakini kumbe chanzo cha zile hela, yani wateja wao ambao ndio walikuwa wanawapa biashara, chanzo chake hakikuwa halali, lakini wenyewe walikuwa hawajui. Sasa wengi utakuta ukipita maeneo kama huku Dar es Salaam, sehemu za Sinza, Shekilango, kuna biashara nyingi zimefunga kwa ajili hiyo. Lakini baada ya muda watatafuta fursa nyingine. Ndio uzuri wa binadamu, yani cha msingi ndani ya nchi Kama bado kuna fursa ya watu kuzalisha na kufanya shughuli halali, ndio hicho cha muhimu zaidi. Lakini kama mtu anakatazwa kufanya shughuli halali, ndio ningekuwa na wasiwasi, lakini ningekuwa shida.
Shida.
Lakini kwa sasa hivi hapa tulipo, kinachokatazwa ni kufanya shughuli haramu, na shughuli haramu huwa hazipeleki taifa lolote mbali.
Unakadiria kiuchumi, katika jicho la uchumi, tutakuja kustabilize na watu kusema sasa da, baada ya ule mtu kupruni sasa yamechipua matunda, unakadiria ni kipindi cha muda gani?
Uzuri wake sehemu kubwa ambayo ndio hasa hasa ndio chimbuko la uchumi wa Mtanzania, ambako Watanzania wengi wanaishi na kupata maisha yao ni vijijini kwenye sekta ya kilimo. Huko kulikuwa hakuna utapeli sana, ni kidogo tu kwa wakulima wa pamba. Tulikuwa nasikia wengine wakinani pamba wanaweka mchanga kidogo, wananyunyizia pamba.
Malumbesa na kadhalika.
Kwa hiyo viwanda vingi, nilikuwa Mwanza, viwanda vingi walikuwa nalalamika wanapata pamba ambayo ni chafu. Sasa hii yote imeanza kusafishwa. Kwa hiyo wakuu wa mikoa ya Shinyanga, Mwanza wamelishughulikia hilo, na pamba katika hii misimu miwili tu sasa hivi imeshaongezeka mara tatu. Mara tatu au mara nne. Nilikuwa namsikia mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa hiyo kuna mafanikio hata kule tayari. Wakulima walikuwa sasa pamba yao ilikuwa wanainyanyapaa wenye viwanda kwa vile haiaminiki, lakini baada ya kurekebisha hilo utakuta kwamba kuna matumaini sasa, pamba ikilimwa inanunulika, na viwanda ambavyo vilikuwa vingine, kuna jinari zingine zilikuwa zimefunga kama mbili tatu, nienda kule Kwimba, kuna moja ilikuwa imefunga kabisa kwa ajili ya hiyo kukosa pamba nzuri, lakini sasa hivi wameanza matumaini ya kufunga, lakini vile kufungua tena. Lakini cha msingi ambacho kinaleta matumaini ni kwamba hata ujenzi wa viwanda vyenyewe, kuna mikoa zaidi ya mitano mbia mimi naelewa nimeshiriki kwenye kutayarisha mipango yake. Utakuta kwamba tayari wanaweka maeneo maalum kwa ajili ya wawekezaji, kwamba sio wote lazima msijaze Dar es Salaam, njoni Mwanza, njoni Simiyu, njoni Shinyanga, njoni Mbeya, njoni Njombe, njoni Morogoro, njoni Rukwa, kote huko wameshatayarisha maeneo, na Tanga nakumbuka na wenyewe wameshajitayarisha hivyo kwamba ili ajira zikitengenezwa kule mikoani inakuwa hamna haja ya vijana wengi kutoka kule mikoani kuja Dar es Salaam. Maana tatizo Dar es Salaam ndio tulionalo sasa, vijana wanakimbilia Dar wakijua kwamba kuna matumaini ya kazi za viwandani. Wakifika hapa inakuwa hakuna. Lakini kingine ambacho kinanipa matumaini hata kwa Dar es Salaam yenyewe, maelekezo ya serikali na najua mkoa wa Dar es Salaam anafanyia kazi ni kwamba kila wilaya angalau itenge maeneo ya kwa vijana wetu kufanyia biashara. Biashara ya kubadilisha ni huduma, na huduma ni muhimu katika ukuaji wa uchumi. Ni biashara halali wanafanya wale vijana, kwa hiyo wapewe maeneo halali ya kufanyia biashara, na hilo linafanyiwa kazi.
Sawa sawa.
Ndio maana napata matumaini kwa mambo yataenda vizuri.
Sawa. Hivi Dr. Bohela, zile hela wakigawa ungependa kupata na wewe gari?
Hapana, na ilikuwa ni utani tu.
Yani ikitokea wakigawa, ikitokea zikigawiwa.
Wanatania. Nadhani
Mimi nimekuuliza tu
kimsingi kwa mfano nimeona mmoja alikuwa Sekunde mbili, mimi ningependa wajenge zaidi mabwawa ya kumwagilia.
sekunde mbili.
Yaani kila wilaya kuwe na mabwawa kwa ajili ya kusaidia umwagiliaji ili tuepukane na kilimo cha kutegemea mvua.
Okay. Kwa hiyo hutaki. Mimi nasubiri noa langu bwana.
Maana hiyo ni changamoto kubwa kwa nchi.
Asante sana. Shukran.
Asante.
Bwana, kuna matumaini, au sio? Mimi ni Samson Charles. Tuonane tena siku ya kesho.